Karibu katika channel hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Wakina mama wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba wanapata hali ya kutokwa na majimaji au maziwa kwenye matiti katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mtu mimba yake ina miezi mitatu ya mwanzo au ina miezi 4, miezi 5, miezi 6, lakini tayari ameshaanza kutoka na majimaji au maziwa. Inawezekana ni mepesi au mazito sana. Sasa najiuliza kwa nini hali hii inatokea, kwamba kunakuwa na changamoto au ni hali ya kawaida. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika dr.Mwanyika. Pia unaweza kujiunga na group la WhatsApp kwa kuweza kulipia kadiri uwezavyo. Hali ya kutokwa na majimaji au maziwa katika kipindi cha ujauzito ni hali ya kawaida kabisa, wala huhitaji kuwa na hofu wala huhitaji kuwa na changamoto. Na hali hii tunasema kwamba inaweza ikatokea kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, hususan ule mwezi wa tatu mwishoni pale miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, mwezi wa 4, mwezi wa 5, lakini pia inaweza kaongezeka zaidi miezi 6 au miezi 7, 8 au hata 9 karibia unajifungua. Hali hii inatokana na ongezeko la homoni katika kipindi cha ujauzito. Unajua kwamba unapokuwa mjamzito kuna homoni huwa zinaongezeka, zinaweza zikapelekea zikastimulate ili baadhi ya tishu ziweze kujiandaa kwenye matiti kwa ajili ya mtoto wako kuweza kupata maziwa kipindi ambacho unakuwa umejifungua mtoto wako. Hali hii ya kutoka na maziwa zaidi kabisa huwa inaanzia miezi mitatu ya katikati au tunasema kwamba second trimester. Hii pia inazidi zaidi miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Hali hii hutokana na ongezeko la homoni ambayo tunaita ni prolactin hormone, ambayo yenyewe inadili zaidi na utengenezaji wa maziwa lakini pia na utolewaji wa maziwa kwa kiasi. Homoni hii huwa inaanza kuongezeka miezi minne. Inaweza kaanza kuongezeka taratibu taratibu, yaani pia inaongezeka kwa hali ya juu zaidi au inafika kiwango cha maximum, mimba inafikisha wiki 30 mpaka wiki 40, maana mama anapojiandaa kuweza kujifungua. Hasa kwa kawaida tunasema kwamba maziwa haya yanaweza kawa yanatoka lakini kwa kiwango kidogo. Tunasema kwamba kwa nini? Kwa sababu homoni ya prolactin inaweza kawa ndio iko nyingi sana kwenye mwili, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya homoni ambazo kwa mfano kama estrogen na progesterone ambazo ziko juu sana kwenye kipindi cha ujauzito. Homoni hizi huwa zinapelekea baadhi ya tishu ambazo zinahusika na kuweza kutoa maziwa zisiweze kurespond zinapokuwa stimulated na homoni ya prolactin. Kwa hiyo mama anapokuja kujifungua tu ile homoni ya estrogen na progesterone huwa zinashuka chini. Zikishuka ndipo ambapo zile tishu zinaanza kurespond homoni ya prolactin na mwisho wa siku mama anaweza kaanza kutengeneza maziwa. Hasa hali ya kutokwa na maziwa inawezekana ni maziwa yale ya njano ambayo tunasema kwamba ni mazito zaidi, ambayo tunaita kitaalamu colostrum. Ni maziwa ya mwanzo kabisa ambayo yanaweza kutoka kwa ajili ya kumpa viinilishe mtoto. Yana madini mazuri sana na vitamin, lakini pia yana immunoglobulin A ambazo zinamlinda mtoto na baadhi ya magonjwa fulani. Sasa maziwa haya yanapokuwa yanatoka kuna vitu ambavyo nitakuwa kuvifanya ili yasitoke. Leo nitakuelekeza kama nilivyosema kwamba mara kwanza kwamba hali hii ikikutokea usiwaze kabisa, ni hali ya kawaida kabisa kama mjamzito. Sasa mambo gani uweze kuyafanya ili kuweza kupunguza maziwa haya kutoka, kwa sababu sio vizuri sana kuweza kutoka katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu ni maziwa ambayo mtoto atahitaji kuweza kuyatumia. Hususan yale maziwa ya mwanzo kabisa ambayo tunaita colostrum ambayo yanaweza kaanza kutoka wiki ya 38, wiki ya 40 kabla hujajifungua. Jambo la kwanza kabisa ili uhakikishe kwamba maziwa haya hayatoki, ili kuweza kupunguza kuyapoteza, cha kwanza kabisa unabidi utafute blazia za kina mama ambao wananyonyesha au blazia za kina mama ambao ni wajawazito. Inawezekana wewe ni mdada ulikuwa unavaa blazia za kawaida, zile blazia zina mtindo kama zilikuwa zinabana, zina stimulate zile chuchu. Sasa zinapo stimulate, mwisho wa siku unakuta maziwa yanatoka. Sasa hali hii sio nzuri sana kwa sababu itakuwa changamoto na mwisho wa siku si vema sana kuweza maziwa haya kuweza kutoka mapema zaidi. Lakini pia hakikisha kwamba unapokuwa unatembea vaa blazia nzuri kabisa. Unapofanya mazoezi usivae blazia ambazo zinabana au nguo ambazo zinabana, zinaweza kustimulate na kuhakikisha kwamba maziwa haya yanatoka. Pia unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au mapenzi na mume wako, unaweza kumwambia aepuke kuweza kustimulate matiti, kwa sababu unapostimulate mwisho wa siku mfumo wa fahamu unapeleka taarifa kwenye baadhi ya tezi ikiwemo hypothalamus, lakini pia na posterior pituitary gland ambazo hizi zinahusika zaidi na kutengeneza hizo homoni na kuleta ule muhemko na mwisho wa siku maziwa yakaanza kutoka. Sasa sio vizuri sana kuweza kustimulate katika kipindi hicho ambacho mnashiriki tendo la ndoa au mapenzi. Lakini pia unaweza kuhakikisha kwamba unakuwa unaepuka kujishikashika maziwa hayo, kwamba maziwa yakiwa yanatoka basi hutakiwi kuweza kujikamua au kuweza kujishika. Si vizuri sana kuweza kujishika kwa sababu unapojishika ndipo una stimulate uwezekano wa maziwa kutoka zaidi. Sasa ufanye nini au kwamba lini utakwenda hospitali au mambo gani yatapelekea wewe uweze kwenda hospitali unapokuwa unatoka na maziwa? Kama unatoka na haya maziwa mengi sana katika kipindi cha ujauzito unaweza kwenda hospitali. Japokuwa nimekuambia kwamba unaweza kuvaa blazia ambazo zinaweza kuyasupport maziwa na kupunguza yasitoke na yasimwagike. Lakini pia endapo kama maziwa haya au colostrum inayotoka imejichanganya na damu, hapo unatoka kwenda hospitali kwa sababu ni dalili ya hatari na dalili ambayo si nzuri. Kuna wakati mwingine maziwa haya yanaweza kawa tunasema yako fullness, lakini mwisho wa siku unapata maumivu. Ni hali ya kawaida tu kwa mama mjamzito kupata chuchu kuwa na maumivu katika kipindi Kipindi fulani unaweza ukavumilia ukatumia tu dawa za kupunguza maumivu kwa mfano kama paracetamol. Hali hii ikapotea. Mara baada ya kujifungua maziwa yakaanza kutengenezwa vizuri na mtoto akaendelea kunyonya ili kuendelea kupata viinilishe vya kutoka kwenye maziwa ya mwanzo, lakini pia kadiri ya mwendo kubadilika kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kama utakuwa na swali, kuna sehemu ya unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.